Mmoja anajua mahali tulifika. Tulikuwa tukafikia kwamba tulifikia vile kunaye mtu anaweza aka cancel laana ambapo umelaaniwa, na tukapata ya kwamba mtu ambaye aliyewekwa mbele yako ako na uzito wa kuicancel laana ambayo Bwana amekupa, na tukafika ya kwamba that's why ilifanya kwamba Mungu akakuelekeza katika madhabahu haya ya kwamba laana zingine zikaweze kuvunjikwa, zikaweze kuondolewa, na tukafika mahali tukasema kwamba haitawezekana kama wewe mwenyewe utafahamu ya kwamba kuna laana ambaye haiwezi, na ukaweze kutafuta mtumishi wa Bwana na ukamwelezee, uwe open ndani ya moyo wako, hakika laana hiyo Bwana atakusaidia na itatoka, so long as uwe open kwa mtumishi wa Bwana. Na hivyo ndio tulifika mahali hapo. Haleluya! Kwa hivyo tuna njia moja ama naweza sema kwamba nitazungumzia tu ya kwamba meja milango mitatu ama miwili, nitazungumzia miwili, milango miwili ambapo iko wazi, ambapo mwanadamu alifungua, shetani akaingilia mahali pale na akaanza kumwangamiza. Si ani dhambi ile mwanadamu alifungua hiyo mlango wazi, nayo shetani akapata nafasi akaingia kwa hiyo mlango. Yehova, haleluya.
Amen.
Three major doorways ya sin. Three major doorway of sin ambaye shetani alipata nafasi, ama ukaandike kwamba three major doorway of sin they give Satan authority to curse human being. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nitaenda tu mahali pale ya kwamba tutapata kwamba inherited, yani kuherit kitu ambayo kinaenda katika jamii kwa jamii ama katika familia kwingine, yani kina continuously katika maisha ya mwanadamu hakitoki unless kama utakuwa spiritual ukaweze kufunguliwa, kinaweza tokana. Yani unapata kwamba kimetoka kwa huyu na kimeenda kwa huyu na hivyo hivyo, na maisha ikiendelea. So shetani alipata that, ana operate katika njia hiyo. Alipoanza mahali hapa hakutosheleza na hapa. Baada ya kumaliza hii kizazi tena akaama akaenda kwa ile kizazi cha pili tena akaanza kuoperate pale. Alipotoka kwa hii ya pili hakutoshelesha, akaona ametosheka, alitena alishift akaenda kwa ile kingine. Kwa hivyo ni kitu ambapo inajiendelesha katika maisha ya mwanadamu, na hii ndio inafanya kwamba tunapoenda katika kwa maombi, unapotafakari, unapoanza kuangalia wokovu wako, hata hauna ile ya kuambia kwamba enda mbele za Bwana. Hii ni vitu ambapo unastahili ufungue macho yako ya kiroho, uanze kutazama, uanze kuangalia both side, ili kaweze kusaidia kuingia kwa maombi deeply na kuomba ya kwamba Bwana nisaidie. Haleluya.
Amen.
Kutoka 20 tusome katika Kutoka 20, Kutoka 20.
Kuanzia 2. Dada Ruth, kwa salama.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Thank you.
Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yes.
4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes. Yes. 5.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Yes.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao.
Amina. Thank you.
Amen.
Hallelujah. Ukiangalia hilo neno, hiyo ni neno ambapo Mungu alipatia wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika utumwa. So ikabidi ya kwamba akaweze kuelekeza jinsi watakaye tembea katika ibada zao. So neno hili kwa nini nasema kwamba linajiendeleza? Wakati Mungu alipoambia wana Israeli, kuna wale ambayo hawakujua kwamba Mungu amenena nini. Kwa hivyo wakaangalia, wakaanza kumwabudu miungu zingine, sanamu wakaanza kuabudu, wakaendeleza kuabudu sanamu. So wakati walipoendelea haikumpendeza Bwana. So Bwana, kuna wale ambapo walikuwa wanaangamia na kuna wale ambao Bwana aliwaacha wakabaki peke yao, wakaanza kujiendesha peke yao, maana walikuwa wameacha lile Mungu aliwaagiza kutenda. Bwana apewe sifa. Na hii ndio inafanya ya kwamba hata maisha ya sasa watu wanakosa kuelewa. Hakuna mtu ambapo ako na wivu kama Mungu. Maana once unaacha kumwabudu, basi anakuwa na wivu na wewe. Haleluya. Na hii ndio kitu shetani anaipigania, ya kwamba mtu asifanye ibada isiyo ya kweli. Anaingia katika maisha ya mwanadamu kumzuia ili asifanye ibada ya kweli katika moyo wake. Haleluya. Hata unapoona kwamba ibada inaweza kuwa hapa, lakini unaona kwamba hata maabudu haingii nini, imekataa. Mioyo zetu asijatafuta ibada ya ukweli. Kuna miungu zingine ambapo ziko ambaye zinatukontrol hata tukiwa katika kanisa hapa. Although ninasema kwamba ni Mungu peke yake ninamwabudu, lakini jinsi nimeingia mahali hapa, once nitachukua mavazi mengine nianze kutafakari uzuri wake, hiyo niko nje ya maabudu ya Bwana ama katika ibada ya Bwana sipo. Haleluya. Hii ndio naweza ona kwamba mtu atakuja hapa lakini atasinzia. Nilisikia kwamba pastor mmoja akasema hapa ya kwamba unastuka ukisema kwamba shamba nagawa huku, tena unaamka tena unagawa huku. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba ibada haiko katika moyo wako, unaabudu miungu zingine. Hii miungu zingine ndio zinakutoa katika ibada na zinakuweka nje. Ukitoka hapa haujisikii umekuwa katika ibada, unasema tu nilionekana katika ibada, lakini Mungu anapoangalia wale ambapo walikuwa katika ibada anapata labda ni mtu mmoja. Haleluya. Anapata ni mtu mmoja. Although sisi tutasema tumekuwa katika ibada, lakini ni mtu mmoja alipatikana katika ibada. Maana Bwana alipoangalia akaona mioyo zetu haziko katika ibada, tuko tunaabudu miungu zingine, tumeacha kumwabudu.
Madhabahu haya yameitanishwa na Bwana. Haleluya. Wewe ambao umekuja wakati ambapo unaona kwamba haufanyi kila ambapo tunaelekezwa kufanya hapa, uko ndani ya Mungu. Haleluya. So naye shetani ataangalia ajua kwamba mahali mlango ambapo nitaingia ni hapo. Na once utatoka hapa, mahubiri ambayo itakuwa ukikosa tu kumwabudu Mungu, pap, anarukaga tu mara moja, pap, anaanza mahubiri ndani yako. Hata kuna wale wako hapa tunaongea, lakini sasa anahubiriwa mahubiri, anapokea yeye tayari anaabudu miungu zingine. Haleluya. Kuna yule labda aliacha chakula nzuri kwa nyumba na anajua masaa kama yeye atakula, saa anatafakari ile chakula akisema wamalize ibada niende. Haleluya. Hiyo ni miungu ambayo unaabudu. Mungu amekupatia tu nafasi, ni abudu tu kwa wakati huu, lakini umeingia ndani, lakini hauabudu Mungu wako, umeanza kuabudu vitu vingine. Mwingine ako hapa na stress, ameingia katika ibada hii, lakini nyumba ya rent hajalipa. Oh, anasema tu nitarudi, nitapata hiyo mlango imefungwa. Hawa watu wamaliza haraka, nitoke niende mahali nitafute mtu ambaye atanipatia pesa nikalipe landlord. Hiyo ni ibada direct. Haleluya. So Mungu anapokutazama utasema nilikuwa katika ibada. Wakati utakayotoka unasema niko kwa ibada. Sawa, umekuwa katika ibada, lakini shetani ndiye ametambua kwamba ulikuwa katika ibada. Haleluya. So wakati utatoka hapa ataandamana na wewe, maana amekuina already. Atakuwa na wewe mpaka kwa nyumba, na ataanza kucommand your life. Pitia hapa, hii ndio njia yangu, toka hapa enda hivi, pitia hapa. So itafika hata mahali pa ibada kwamba kuna mkutano hautaenda, because already shetani alichukua nafasi anakucommand. Hawezi pitia mahali ambapo wanamwabudu Mungu. Itakuwa na uzito katika ibada ya Mungu. Ukifika katika ibada ya Mungu ndio utaona hata usingizi sasa inakuja. Shetani anakuanza kukuonyesha kwamba wewe unajua uliamka mapema, si ungekuwa unalala. Hii saa hii ungekuwa kwa nyumba aka kajoto usulale lala. So ukipata mtu ameanza kulala kwa ibada, si ya kwamba shida ni yeye. Shetani already amemuiba, amemuingiza katika ibada yake, ama anza kufanyia shetani ibada. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri jamani. Haleluya. So wapendwa, kuwa chonjo na kuinamia sanamu, kuwa chonjo na kumwabudu miungu zingine. Wakati tumeitanishwa na Mungu, wacha tumwabudu Yehova. Kuna neno moja nilitambua, shetani hana nafasi. Unaona wewe ambao umeingia hapo, wale wengine aliacha, wale ambao hawajaingia katika ibada amewachana nao, maana tayari amejua kwamba niliwawili. Anatafuta wale bado wanasema kwamba nitaenda upande wa Bwana.
Amen.
Hao ndio anatafutanga usiku na mchana, alali anakesha kwa ajili akaweze kuondoa. Lakini bila kuwa na ufahamu kujua kwamba hapa inahitaji maombi na kukesha na kumlilia Bwana. Bwana apewe sifa. Kuna wimbo inasemanga kwamba safari ya mbinguni inahitaji maombi na kujitakasa. Huyo mtu alikuwa na ufunuo. Maana usione kwamba wakati ulitangaza ya kwamba umeokoka uko safe. No. Inahitaji mpendo kujitoa na kutafakari Bwana na kumtafuta kila wakati kona zote ili ukawe mshindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Wakorintho wa pili 6:14.
Nasoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Wachia hapo. Haleluya. Kuna dhambi zingine ambayo zina operate, zina cooperate kutoka kwa mtu ama zina cooperate the way mazingira yale ambayo nitaka sasa nitajikuta katika hiyo dhambi. Na hiyo tena shetani anafurahia, maana anajua a person wakati anapo cooperate with another one ambaye amepotea, shetani anafurahia, maana anajua wani nitaingia kwa huyu na huyo amepatana na yeye nitafaulu. Haleluya.
Amen.
So unapata kwamba wakati ambapo kikundi kile ambapo unatembea naye kina mata very much na wokovu wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile kikundi ambapo unakaa ndani kina determine your salvation mahali itafika. Maana hakuna kitu kizuri ambao shetani anafurahia wakati watu wanapotembea pamoja. Anajuaga nikienda hapa nitawini wote atego. So kuna kikundi ambapo unaweza ikaingia ndani ukose kupata ipatikane ya kwamba kuna dhambi ambapo kiko katika hiki kikundi, upende usipende utatenda vile watakayotenda. Haleluya. Hakuna the way utaruka hata kujifanya kwamba hey, mimi ni mwokovu, hakuna kitu pale, nitaomba, nitatembea nao nikiomba. Hapana, hao ndio watakukanusha, maana watafanya mbinu na juu kwa ajili katika ulimwengu mwingine wataenda kwa hiyo kuota ile, wamwambie tunataka mtu fulani, tunaonaka akisema kwamba yeye ameokoka, tunataka akarudi huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utang'ang'ana my friend, utajaribu kupeleka pale neno la Bwana asifiwe, utajaribu kupeleka pale maandiko. Siku moja, wakati mwingine hata utaanza kutitimia neno la Bwana asifiwe, utapeleka hapo, uendelee hata neno lile unapeleka pale, utapeleka pale, baadaye mkuje mfanane, mwanze kutembea. Although unatembea ukisema kwamba kwa hii group mimi nimeokoka, lakini naye shetani akiangalia anajua kwamba hawa watu wote ni wangu. Haleluya.
Amen.
So utapata kwamba utaingia katika hiyo dhambi kwa ajili umecooperate na hao watu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa katika wokovu, kuna mambo ingine tusipozingatia na kuitazamia tutaangamia. Katika utembezi kwetu, tusipojiadhari na kutembea tutaangamia. Haleluya. Mtu asikudanganye ya kwamba ukasema ya kwamba naenda pale kwa ajili nikaweze kuchukua kile kiko pale. Hapana, enda pale ndio utachukua kile kiko, lakini wokovu wako imefika mwisho. Maana kile ambapo hii group iko nacho ndicho itakaye kukawia, upende usipende. Kile ambayo hii kikundi inatenda, upende usipende, utatenda. Haleluya.
Amen.
Because umejichanganya. Hakuna siku ambayo utaingiana nao na uniambia kwamba utawameza. Hiyo kikundi ndio kitakumeza, na katika wokovu wako ndio itakuwa imefika mwisho. Although soko linakusema kwamba nitaingia.
Kanisani, lakini ni kuisha uliisha, ni kwa ajili ile kikundi ambapo uliingia ndani. Haleluya! Hata kazini angalia sana, kwa sababu mna watu wa jua kali. Kuna watu wengine unaweza pata, usipojiadhari nao, ukae mbali nao, wanaweza nena neno moja tu ambaye litakumaliza. Wanaweza nena neno moja tu katika Wakristo na likumaliza bila kujiadhari na kusimama mbali nao. Utapata kwamba umeingia box hata unawasapoti. Haleluya! Si Bwana amani atusaidie jameni, tukaweza kufahamu tactics hizi za kutembea katika njia ya wokovu, ili tukasimame katika njia, tukaweze kutambua ya kwamba giza na nuru hakuna siku zitapatana. Tukasema ya kwamba kama nimeona pale kuna giza, haijalishi ya kwamba kuna kizuri kiko pale, sitanenda pale kwa ile kizuri, nitazidi kumtumania Bwana, kumuomba Bwana akaweze kunipa mlango ingine. Kama ile mlango imefungwa, Mungu akafungua ingine. Haleluya! Kwa sababu hakuna mtu ambapo alikuwa mlevi aniambia kwamba aliokoka na aenda akakaa katika klabu aseme ya kwamba nimekuja kuinda hao watu wabadilike. Uongo. Unless kama atawaita awaambie Bwana kuja huku, dalili ya hao watu kurekebisha itaonekana. Lakini once mtaenda pale nisema kwamba nimejaa Mungu, hakuna kitu inaweza ni confuse mimi, najua kwamba Mungu ninayemwabudu ako hai, wacha niende katika bani kaya. Never. Hawa ndio watakubadilisha. Siku moja watakudanganya utoke nje, hata watakununulia soda. Hiyo soda itakuwa ni mtego, wanakurushia. Baadaye hiyo soda siku moja utakunywa, kumbe kuna kitu imewekwa ndani. Na wakati utakunywa hiyo soda uanze kulewa, watakuwa tayari hata kuita pasta, pasta kuja, unasema huyu ni mshirika wako, tazama nenyewe upatikane umelewa. Utafanya nini? Utaanza kujitetea kwamba nimestukia tu. Ni wewe mwenyewe ndio ulijiingiza katika hiyo mtego. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki. Hii ya tatu sitazungumzia, nitaachia pale. But meja toa tatu ambayo shetani anatumia kunasa watu wake. Mungu wa amani awabariki na azidi kuwainua mpendwa, tunapoendelea katika wokovu wetu. Kabla sijakaribisha.